Yes, of course, unajua kuna story mbalimbali ambayo imekuwa inazungumza sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na among the best goalkeeper in Africa continent. Lakini kwa mimi to be honest naweza nikasema kwamba Diarra ni goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa, ile ability ambayo amekuwa nayo, lakini pia kiufundi tumekuwa tunasema kwamba 11 out field player, yani kwamba ni goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa kuweza kuisaidia club kwenye wale wachezaji 10 ambao wanakuwa in of the pitch, lakini bado goalkeeper ana uwezo mkubwa pia wa kuweza kuisaidia club. Tumekuwa tunasema kwamba ile basic modern football, ule mpira wa kisasa ambao tumekuwa tunazungumza ni kitu ambacho amekuwa anakifanya mtu kama Diarra. Kwa hiyo ni golikipa mzuri ambaye ana uwezo mkubwa ambao pia ana nafasi kubwa sana kuweza kuisaidia club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukizungumzia Yanga ni timu kubwa barani Afrika, ni timu kubwa East Africa, lakini pia ni timu kubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini bado una golikipa ambaye ana uwezo mkubwa mtu kama Diarra. Nafikiri ukiwa unachukua miongoni mwa vitu ambavyo vinaisaidia ligi kuu Tanzania bara kuweza kuwa known zaidi au kuweza kujulikana zaidi ndani ya Tanzania, lakini pia out of Tanzania, maybe Africa continent, lakini pia zile nchi mbalimbali ambazo zinakuwepo maybe barani Ulaya, mabara tofauti tofauti, bado Diarra anaweza kusema kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye anaipromote sana ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo naweza nikazungumza kwamba mimi nimeanza kutazama mpira kipindi cha nyuma sana sana. Magolikipa ambao wamepita wakina Juma Kaseja, Manula tunazungumza hivyo, Mapunda, wote ambao tumekuwa tunazungumza kwamba ni golikipa ambao ana uwezo mkubwa, anajua nini ambacho anakifanya, lakini pia lazima uangalie ule uwepo mtu kama Djigui Diarra, among the best goalkeeper ambaye ana nafasi kubwa sana pia kuweza kuisaidia club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwao napongeza pia uongozi wa Yanga ambao walimuona kwamba ni golikipa bora, walimuona kwamba ni golikipa ambaye ana nafasi kubwa pia ya kuweza kuisaidia club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa. Angalia namna ambavyo amekuwa anafanya zile fantastic saving kwa kiasi kikubwa, anajua namna gani ambavyo anaweza akatengeneza ile defensive zaidi kuanzia kwenye eneo la goalkeeping kuja kwenye eneo la left fullback, right fullback, eneo la defensive pia pale wakina Mwamnyeto, wakina Dickson Job, Ibrahim Bacca pia wamekuwa wanajua ni kitu gani ambacho wanaweza kufanya kuweza kuitengenezea ile high defensive zaidi kwenye eneo la low block na kuweza kutengeneza mashambulizi kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. Amekuwa anaitumia, lakini ile footwork ambayo imekuwa inamlipa kama silaha kubwa ambayo amekuwa anaitumia Djigui Diarra kuweza kuisaidia club kuweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni goalkeeper mzuri kutokana na zile tabia maybe ambazo amekuwa anazionyesha, pia ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kinampa maybe ukakazi wa kusema kwamba sio goalkeeper ambaye ni mara zaidi, lakini pia tunaamini kwamba ni matokeo ambayo amekuwepo kwenye mchezo wa mpira wa miguu, vitu kama hivyo vimekuwa vinatokea. Lakini pia ukutana na kitu kama hicho, Diarra among the best goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa.